Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out. Najua haya mambo ya dini haya jamani, Mungu atusaidie tu. Inabidi kiongozi wa dini uwe na uelewa mkubwa sana. Nilichokuja kujifunza mi IPM, kiongozi wa dini inabidi uwe na uelewa wa ziada. Imagine wako viongozi wenzetu wa dini wanasema msipewe vyakula na Wakristo kwa sababu hivyo vyakula ni haramu, kwa sababu wanasherekea Mungu mtu, kwamba mtoto aliyezaliwa ni Mungu, kwa hiyo msile hivyo vyakula. Sasa sisi Watanzania tumekuwa tukiishi kwa amani, tukiishi kwa upendo, tukiishi kwa undugu. Waislamu wakiwa na sikukuu yao tunaenda kula, si ndio? Tunakula pilau vizuri. Wamefunga wao, ila pilau tunakula sisi na tunakula wote. Wamefunga Ramadhani wao, lakini Idi tuko pamoja, tunasherehekea pamoja, tunafurahia pamoja. Huo ndio Utanzania ambao tumekuwa nao miaka yote. Lakini nashangaa baadhi ya viongozi wanatoka wanasema kwa sababu tumejiandaa kuwapelekea pilau Waislamu wenzetu, ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, pilau la Krismasi. Viongozi baadhi yao wanatoka wanasema kwamba msiende kula hivyo vyakula. Mimi ni mchungaji, lakini kuna siku nilikwenda pale hospitali nikamkuta binti wa Kiislamu anatakiwa aongezewe damu, na grupu langu mimi linafanana na grupu lake. Ilibidi nitoe mkono wangu, damu yangu ifanyeje? Aongezewe mtoto ili asife. Sasa vyakula ninavyokula mimi Mkristo, huoni kama vimeingia kwa mtoto wa Kiislamu? Ni Muislamu yupi anakwendaga supermarket anaulizia sausage? Si wanachukuaga sausage? Wale kuku ambao wako kwenye masupermarket, mbona Waislamu wanawanunua kwenye package wamepangwa? Mbona waulize wamechinjwa wapi? Nyama za ng'ombe zilizoko ndani ya masupermarket zote Waislamu wananunua, mbona waulizi nani amechinja? Unafika baa, unafika hotelini, unakula tu vyakula, mbona uulizi hivi vyombo vimepikiwa? Vimepikiwa ni Muislamu au Mkristo? Ukifika hotelini, naomba wali maharage, naomba wali nyama, unauliza hiyo nyama imechinjwa wapi na nani? Kwa hiyo ningewaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, tuwe na utulivu wa akili, tusipende kugombanishwa kwa vitu ambavyo hata ukiviangalia vi make sense. Mi naingia kwenye nyumba ya Muislamu, Waislamu wanaingia kwenye nyumba za Wakristo. Wakati mwingine baba Muislamu, mama Mkristo, nyumba moja. Wakati mwingine watoto hawa wameenda kwenye Uislamu, watoto hawa wameenda kwenye Ukristo. Wakikutana pale Moshi Marangu, wanatumia vyombo hivyo hivyo, vyombo vimoja hivyo vya Wakristo na Waislamu vya chakula, wote wanashare. Wanakaa meza moja, wanaongea pamoja, wanakula pamoja. Nataka niseme neno kupitia siku hii ya Christmas. Mungu atusaidie, badala ya kuwa na watu wa kutawanyika na kugawanyika, kiongozi wa dini ana sifa moja ya kwanza, ni mtu mwenye kuunganisha watu, sio kutawanyisha watu. Kufanyaje? Kuunganisha watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata siku moja hakuwahi kuwakataa Wakristo, hakuwahi kuwakataa Wakristo. Zaidi sana Waislamu walipokwenda kuhubiri Uislamu huko Ethiopia, akawaambia huko kuna Wakristo huko watawapokea vizuri, na Wakristo wakawapokea Waislamu vizuri kwa ukarimu ulio mkubwa. Hakuwahi kufundisha chuki. Sasa tusitaki kuwa na viongozi wenye kufundisha chuki. Tunaishi kwa upendo, na Mungu atusaidie kupitia Krismasi hii, upendo katika taifa letu ukaongezeke kwa watu wote. Makofi hapo. Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.